Wapinzani wake, nazungumzia Plateau ambao wametua hii leo jijini Dar es Salaam. Je, kuelekea mchezo huo tumeunguruma kunako Wekundu wa Msimbazi ambapo tumemtafuta mratibu wa kikosi hicho, namzungumzia Abbas Ali kutufahamisha pengine hali ya kikosi kwa ujumla kipo katika hali gani.
Tunamshukuru Mungu kwamba kikosi chote cha wachezaji 25 waliokuwepo, lakini leo ameongezeka mchezaji mwingine ambaye alikuwa anaitumikia timu ya taifa vijana under 20, kwa maana David Kameta naye amejiunga, naye yuko katika hali nzuri. Kwa hiyo tuna wachezaji 26 ambao wako timamu, physical fit, kwa akili, kimwili, chote. Kwa hiyo hapo kilichobaki ni walimu tu kuchagua wachezaji 18 ambao tutakupeleka kesho.
Na wale ambao walikuwa wamebaki Dar es Salaam akiwemo Mugalu pia yuko fiti na yuko vizuri.
Yuko vizuri Mugalu hakubaki Dar es Salaam kwa sababu alikuwa anaumwa, kwamba alibaki Dar es Salaam kwa sababu za kitawala tu ndio ilimfanya asibaki, lakini yeye yuko fit tayari toka siku nyingi na anaendelea na mazoezi. Kwa hiyo ni jukumu la mwalimu, akiona anafaa anaweza akamtumia.
Pengine makocha wako Siveni pamoja na Matola, wao mchezo huo wanautazamaje baada ya mechi ile ya kwanza kuwadungua goli 1-0 na timu ilionekana kucheza kwa umakini kwa kuzuia zaidi?
Kimsingi mchezo kama unavyofahamu, hii ni knockout. Hauwezi kuisha mchezo kabla hujaisha. Sawa bwana. Kwa wakati huu bado mechi haijaisha. Tunaweza tukasema tumecheza dakika 45 kipindi cha kwanza mpira. Kwa hiyo tutaenda kesho kwenye dakika 45 cha kipindi cha pili.
Kwa hiyo kesho vijana watacheza pira ambalo bila shaka kujitoa kwa hali ya juu ili kuipigania Simba lile jasho la mwisho.
Wamekuwa wakifanya hivyo kila siku, wamekuwa wakifanya hivyo kila mechi na kucheza, lakini kama unavyofahamu mpira ni mchezo wa makosa. Kadri wanavyoweza kucheza wanafanya makosa, hawawezi kucheza mpira bila kufanya makosa, lakini kupigana kwa jasho, kupigana kwa hali ya mwisho, wanafanya hivyo kila siku, na ndio maana unaona katika miaka minne hii tumeendelea kufanya vizuri, kwa sababu vijana wanafanya hivyo kila mchezo. Hata ile michezo ambayo imetokea kwa bahati mbaya kupoteza, bado wanakuwa wamekuwa wamepambana, lakini matokeo pia yanakuwa yako upande wetu.
Neno lako kwa wanasimba na wale wadau wote wa michezo kuelekea mechi hiyo.
Sisi tunaendelea kuwashukuru wao na kushukuru kwa sababu wamekuwa kusapoti wanachama na wapenzi na mashabiki wa Simba kwa hali na mali bila kujali matokeo. Wanakuwa na sisi pale tunapokuwa tumefaa vibaya na pale tunapofaa vizuri. Tuwaombe tu kwa kesho waendeleze dua zao, lakini kimsingi wale wa 30 ambao wataweza wajitokeze kwa mapema wakiwa kwenye nyekundu kwa nyeupe ili kuifanya kazi ya kuwaondosha hapa tu kwa rahisi. Lakini wengine wale ambao sio wana Simba na mchezo, tuendelee kuwaombea, waendelee kutuombea, kwa sababu kama unavyofahamu hili si swala la Simba au Namungo peke yake, hapa tunaenda kuiwakilisha taifa. Huko miaka ya nyuma tuliweza sisi kuwakilisha taifa vizuri, tukapatikana nafasi 4. Hatukwenda Simba, hakwenda Simba Queen, hakwenda under 20, walichukuliwa wengine tu kwa mgongo wa Simba. Kwa ndio hivyo hivyo, tukifanya vizuri tena watapata nafasi wengine. Kwa hiyo hawana sababu ya kubeza, wanatakiwa tuombee Mwenyezi Mungu, kwa sababu kufanya kwetu vizuri sisi ndio kupata nafasi kwa wao baada, kwa sababu bila sisi kufanya vizuri wao nafasi hawawezi kupata kwa miaka hii, sababu kama wanavyofahamu kwamba kila siku sasa kunaenda sisi tu, kila pasi peke yako utachoka. Kwa hiyo watuombee dua tufanye vizuri ili na wenyewe wapate nafasi tena.
Ni Abbas Ali huyo mratibu wa Wekundu wa Msimbazi akinena kuelekea mchezo huo mpira pasi bwana wewe. Pamoja na hayo pia tumeunguruma na baadhi ya wadau wa michezo, na huyu ni mbunge wa jimbo la Kinondoni, namzungumzia Mheshimiwa Abbas Tarimba. Yeye ana neno gani kuelekea mtanange huo kukata na shoka siku ya kesho?
Kikubwa tunawatakia kila la heri, sababu Simba ndio mwakilishi wa Tanzania katika mashindano haya ya klabu bingwa. Hivyo mafanikio ya Simba ni mafanikio ya Tanzania, na bila shaka yameonekana mafanikio kama haya miaka iliyopita, miaka miwili, ambapo Simba walipiga hatua kubwa kiasi kwamba wakawezesha nafasi ya ushiriki kwa timu nyingine za Tanzania. Hivyo kuna manufaa makubwa sana kwa nchi hii pale ambapo Simba itaweza kufanya vizuri.
Na Mheshimiwa Abbas Tarimba, bila shaka kwa kuwafuatilia hawa Plateau Nigeria kwa ujumla, wakiwa nyumbani na wakiwa ugenini, katika uzoefu wako huwa wanakuwa ni timu ya aina gani inapokuwa ugenini?
Wakiwa nyumbani, siku zote mtu akiwa nyumbani anakuwa na uwezo mkubwa sana, ingawa mpira wa siku hizi hautegemei sana wapi unacheza, lakini nyumbani ni nyumbani siku zote, na Simba wamekuwa wazuri sana wanapocheza nyumbani. Nina matumaini makubwa sana kwa timu yetu ya Simba kuweza kufanya vizuri katika mchezo wao wa kesho. Kusema kweli, inanipeleka niweze kuwaomba Watanzania kwa maelfu ya wale ambao watapata nafasi ya kwenda. Nimeambiwa wanaokwenda pale ni idadi ndogo tu ya watu Lakini wale ambao watapata nafasi ya kuingia waache ushabiki wao ambao hautaweza kuleta tija zaidi ya kuishangilia Simba. Simba iweze ikashinda kwa sababu ni timu ya Tanzania, na tukaweka mbali na kando kabisa ule ushabiki wetu wa Yanga na Simba ili mechi hii Simba aweze kufanya vizuri.
Ni mheshimiwa huyo Abasi Tarimba, mbunge wa jimbo la Kinondoni, akitoa mtazamo wake na kuwatakia kila laheri wekundu wa Msimbazi Simba. Nikianza kwako Nasir Alfani, bila shaka mchezo huu kadiri wiki nzima hii tumeweza kumulika mchezo, lakini kesho ndio siku yenyewe. Kama ni pilau sasa, bila shaka lile pilau tayari limekwiva na siku ya kesho watu wanalipakua, alafu mwisho wa siku maisha yanasonga mbele. Karibu.
Kwanza mi nafikiri utakuwa ni mchezo tofauti sana na mchezo wa awali. Unakumbuka mchezo wa awali zilikuwa zinakutana timu ambazo pengine zilikuwa hazijuani vizuri.
Naam.
Kwa hiyo kukutana kwao kwa mara ya kwanza tayari kumewapa wachezaji, makocha kwamba wanajua timu zote mbili kwamba wataenda kukutana na wachezaji wa aina gani, lakini kila kocha atakuwa at least ameanza kujua kocha mwenzake anapenda mpira wa aina gani.
Naam.
Na inaweza ikawa advantage zaidi kwa Simba kama wameweza kuwafunga Plateau akiwa hawawajui. Kwa hiyo saizi wakija kucheza mechi ya marudiano tayari wakiwa wanajua kwamba hatari yao Plateau ipo wapi, lakini mapungufu yao yapo wapi. Nadhani wanaweza wakawa na advantage hiyo nzuri, na kwa kipindi cha hivi karibuni tumeweza kuona kwamba kwenye haya mashindano ya Afrika Simba wanakuwa hatari zaidi wakiwa nyumbani, lakini haiondoshi kwamba wasiwe makini, ni lazima wawe makini kutokana na Plateau.
Ndio.
Kwanza watakuja wao tayari wakiwa hawana cha kupoteza, tayari wapo nyuma, kwa hiyo wachezaji wao kwa aina yoyote lazima watajitoa sana uwanjani.
Ndio.
Lakini hiyo nilosema mwanzo kwamba Simba tayari washawajua wapinzani wao ni wa aina gani, kama wataweza kutumia hiyo advantage, nadhani wanaweza wakapata matokeo mazuri.
Pamoja na hiyo pia Plateau ashawajua Simba ni klabu ya aina gani ama ni timu ya aina gani.
Yes, lakini ndio maana nikasema mwanzo kama Simba aliweza kuwafunga hao Plateau akiwa hawajuani, basi Simba atakuwa na ubora zaidi ya huyo.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni advantage ambayo inaweza ikawa inaongezeka zaidi kwa Simba kutoka kwanza mchezo utakuwa nyumbani, lakini ameweza kumfunga hata kama hamjui. Kwa hiyo tayari saizi atakuwa anamjua mpinzani wake na atakuwa yupo nyumbani, ni advantage zaidi kwa Simba kwangu.
Jojobu, kiufundi mchezo huu ukiwa ugenini umepata goli moja, alafu mechi ya marudiano uko nyumbani kwako, pengine katika namna moja ukivaa viatu vya ukocha unaingia katika mechi hiyo unakuwa katika hali gani?
Unakuwa hauko katika stable condition sana kwa sababu game inakuwa bado haijakaa sawa kwa upande wako kiasi cha kusema umemaliza kila kitu, kwa sababu nao wakipata moja bila maanake tayari mnaenda kwenye hatua nyingine.
Okay. Ndio.
Lakini bado inakupa advantage ya namna gani ujipange, kwa sababu tayari utakuwa una kitu cha kushikilia.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mimi mtazamo wangu nadhani Simba bado anatakiwa kwenda kwa ajili ya kumalizia mchezo.
Ndio.
Hiyo ndo mentality ya kwanza inabidi kwenda nayo. So dakika 45 za kwanza ni zile ambazo zitaamua Simba anafanya nini ndani ya huo mchezo.
Ndio.
Kama akifanikiwa kuongoza kipindi cha kwanza, basi game is over. Na siwezi kuizungumzia sana Plateau kwa sababu sijaiona. Lazima niwe mkweli, sijaiona na siwezi kuishi na rekodi zao kivile kwa sababu hata rekodi zao zenyewe sio za kuvutia sana.
Ndio. Ndio.
Mimi nitaenda na imani ya form ya Simba hususan akiwa nyumbani. So I think hata mchezo wa kesho Simba anaweza kashinda.
Lakini katika mechi ile ya kwao kule nyumbani Plateau walifika sana katika lango la Simba, pengine finishing tu huenda ilikuwa ndio changamoto. Japo Simba walicheza kwa nidhamu ya hali ya juu, wakiingia kipindi cha kwanza wakizuia zaidi kwa pamoja, lakini kipindi cha pili wakiamka kushambulia kwa kushtukiza.
Nadhani asilimia kubwa ya Watanzania hawajui Plateau United inacheza vipi.
Naam.
Kwa hiyo yoyote atakajaribu kuexplain kitu cha namna gani Plateau wakoje sijui, itakuwa na kazi ngumu sana kuaminisha watu kwa sababu lazima tutaanza kuulizana ulionaje, ulifanyaje na vitu kama hizo.
Ndio. Ndio.
Lakini kimsingi ile ilikuwa ni morale ambayo anaweza kaa nayo mtu yoyote akiwa nyumbani.
Ndio.
So Plateau alikuwa anajua yuko nyumbani na ilibidi awe na morali afanye chochote ambacho anaweza yeye kuhakikisha kwa namna yoyote apate chochote kutokea nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana ilikuwa ni hiyo pia, lakini inawezekana na Simba alienda kwa sababu anajua yuko hajui mpinzani wake yuko vipi, kwa alienda na tension ya namna gani. So far Simba atakuwa yuko nyumbani. Kwa na yeye mwenyewe atakuwa na ile hali ya kutaka kuonyesha unyumbani, kwa maana kwamba atashambulia zaidi, atafanya vitu kama hivyo. Kwa hatujui Plateau atakuja kujaje, lakini ndio maana nikasema mimi bado nitabaki na ile form na quality ya Simba wakiwa home.
Ndio. Ndio.
So I'll go for Simba.
Nakumbuka kuelekea mechi ile kocha Steven alizungumza kwamba ataingia katika namna ya kuwasoma wapinzani wake Wanaingia vipi, wanakuja vipi,
Ni lazima ufanye hivyo hususan ukiwa kwenye, lazima ufanye hivyo hususan kwenye michezo ambayo uko ugenini.
kwa sababu walikuwa hawafahamu. Sasa hivi sasa anawafahamu kwamba ni timu ambayo inatumia nguvu na wanafika kweli kweli.
Na tunaweza tukasema hivyo, lakini pia inawezekana wanacho kingine kiufundi ukiachana na nguvu tu yenyewe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo cha msingi ni tusubiri tuone dakika 90 za kesho zitatupa nini.
Asante sana.
Lakini kwa mtazamo wangu 45 za kwanza ndo zitakuwa zinampa Simba mwanga zaidi ya kwamba anatakiwa kufanya nini ndani ya mchezo.
Ndio, itakiwa malize dakika 45 za kipindi cha kwanza mnyama Simba na kiwa mchezo unaomaliza. Asante sana msikilizaji popote pale ulipo ambapo unatufuatilia kwa uzuri kabisa. Hii ni Mahakama ya Michezo.